Hivi mtu ambaye haswali nafasi yake ipi? Bado anafaa kuitwa Muislamu? Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Allah warehemu wote hao, wao wamekubaliana bila kusuasua kwamba huyu ni kafiri 100%, hazikwi Kiislamu wala kwenye makaburi wanaozikwa Waislamu wala haombewi na Waislamu, ni kafiri 100% bila mgogoro.
Inna lillahi. Msalieni Mtume Muhammad.
Sijakuta mahala popote panapoonesha kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Muislamu anatembea ardhini, anaenda katika shughuli zake na Mtume anamfahamu sallallahu alaihi wasallam, lakini wanamjua yule hata haswali. Hakukuwa na mtu aina hiyo, haikuwahi kutokea. Ima kama mkaidi atauawa ndo adhabu yake, au atakuwa muungwana atasali. Lakini kuwa tuna mtu anaitwa Muislamu anatembea ardhini na hasali, hapana, haikuwahi kutokea. Ni Waislamu toleo jipya, kuwa toleo jipya kabisa, jipya kabisa, hata Mchina halikubali kuwa yuko Muislamu anatembea ardhini, hana shida, akili zake ziko sawa, lakini ndio maisha yake, amejiamulia kutoswali.
Toleo jipya.
Hapana, Muislamu aina hiyo kwa kweli hakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata huko faili yake haisomi kwa Muislamu. Kwenye hilo inatulazimu tuseme nafasi ya sala kutokana na uzito wake mpaka imefikia wanavyuoni wa sheria, hasa tuchukue hizi madrasa nne ya Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Allah warehemu wote walimu wetu hao.
Amin, amin ya Rab.
Wamejadiliana hivi, mtu ambaye haswali nafasi yake ipi? Bado anafaa kuitwa Muislamu? Hata kama kwa kubahatisha. Wakagawana kwamba wasioswali wako aina mbili. Kuna mtu hasali huku akiwa hatambui kuwa ni wajibu, hana itikadi hiyo, huyu hayana mjadala, 1000% ni mkafiri.
Sawa. Sawa. Naomba urudie Sheikh.
Hasali kwa maana haamini kuwa ni lazima kuswali, haitakidi hivyo.
Allah.
Huyu wote wale Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Allah warehemu wote hao, wao wamekubaliana bila kusuasua kwamba huyu ni kafiri 100%, hazikwi Kiislamu wala kwenye makaburi wanaozikwa Waislamu wala haombewi na Waislamu, ni kafiri 100% bila mgogoro.
Inna lillahi. Msalieni Mtume Muhammad.
Aina ya pili wasema wako wengine lakini wanaamini kwamba sala ni lazima, basi tu mambo ya ushebilisi tu, bilisi tu, wako hivyo. Wako aina nyingine wanaamini kuwa sala ni wajib, ila wanamsingizia mkaka wa watu, wanasema bilisi tu ndio alotuzuia.
Mkaka wa watu.
Wanamsingizia kwamba ndio yeye, na ndio maana siku ya Kiyama atawaambia wapumbavu wale, hakika Mwenyezi Mungu alichoahidi ni kweli na ametekeleza, na mimi nimewaahidi, lakini kama mliona sina chochote leo, mambo ni ya Mungu peke yake. Sasa kwa hivyo fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu.
Allahu akbar.
Si ndio? Yasiyo makubwa. Kama mnataka na mimi twendeni. Anaingia katika jahannam lake. Nifuate. Si unanidai mimi? Twende, njoo tuyazungumze.
Kaka wa watu.
Hakwendeki.
Allahu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Hakwendeki.
Mungu atuhifadhi.
Kwa hivyo wakaanza kuangalia huyu ambaye yeye hasali, kweli hasali, ameamua kutosali, lakini anaamini kabisa. Tena wengine huwa wanasema nini ajabu, sisi tumejaliwa ninavyoitaka hiyo sala mie, kama vile inauzwa na hana pesa. A'adhana Allahu min dhalik.
Amina ya Rabbi.
Sasa huyu yeye tunamfanyaje? Wakaumiza vichwa wale watatu, Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, sema hatuna mjadala sisi, huyo kafiri vile vile, na huyo pia kafiri, na huyo na kafiri vile vile, wala hatuna, mnaita mbamba mbamba, au mbamba mnaita nini?
Huyu wa namba mbili naye kafir.
Sisi hatuna, huyo ni kafiri naye bwana, asipoteze muda. Wewe Imam Shafi anasemaje? Sasa mimi nimeguswa na kitu hapa hivi, akitaka kusilimu afanyeje huyu? Atamke shahada mbili. Shahada mbili anazikubali huyu.
Ndio.
Sasa kwa anazo hizi Na sita. Kwa hivyo Imam Shafi amesita kumwita kafiri moja kwa moja, ila amesema hata hivyo naungana na nyinyi kwamba mtu kama huyu tumwite, tumwambie aswali mara moja, mbili, tatu, akikataa tumpe adhabu ya mtu asiyeswali hali ya kuwa bado ana chembe za imani. Adhabu yake ni kuuawa
Kwa sheria ya Kiislamu.
Sheria ya Kiislamu.
Jamani wasioswali, jamani mswalieni Mtume.
Sasa mahali napotaka uangalie ndugu yangu Muislamu, hawa tunaowataja waliokaa wenye fatwa hizi, mwenye nafuu kidogo na huruma ni Imam Shafi. Huruma yenyewe anasema nakubali ana chembe ya Uislamu, kwa hivyo nashindwa kumwita kafiri mia kwa mia, lakini naungana na nyinyi kwamba apewe adhabu ya kifo.
Ndo chembe hiyo. Hiyo ndo nafuu.
Na ruhusa atazikwa kwa Waislamu.
Sallu ala nabi.
Azikwe pale pale aoshe Kiislamu, lakini tu adhabu yake auawe, sio awe yupo anaendelea kutembea. Hiyo hakuna.
Kwa mtu asiyeswali.
Huyu ndio mwenye ahueni. Kwa hivyo utakuta asilimia 75 ni kafiri mia kwa mia.
La ilaha illa.
Tunamzungumzia Muislamu kazaliwa katika mifupa ya Waislamu, ila tu kaamua hataki kusali.
Allahu akbar.
Shughuli zake zote anafanya. Alfajiri anatoka, anaenda studio, anaenda Karume, anafanya shughuli zake, kwenye ngoma anakwenda, kwenye vitu vyote, ila tu habari ya Mungu hapa ndio hana mpango naye. Huyu yuko hivyo. Sasa.